Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali video. What's up ladies and gentlemen, Shaboy hapa Masesyo Online TV, your favorite boy yupo hapa leo kuletea update kali na kukufanya uwe wa kijanja na uzidi kuwa mjanja mitaa kwa mitaa na kitaa kingine. Mi nikwambie tu leo nimeona nikudondoshee update likali kuhusiana na wasanii wa Bongo hapa. Kama tunavyojua wasanii wetu hawajaishiwa kiki na hawajai acha kukiki daily. Na leo nataka niongelee wasanii wawili kama sio watatu. Nataka nimuongelee msanii Official Alikiba. Kama tunavyojua Alikiba na msanii Aslay wamelilizi ngoma yao mpya ambao inaenda kwa jina la Bembea. Yani kama tunavyojua Bembea ya Alikiba na msanii Aslay ni ngoma moja inayotamba na ina make headline. Ni moja ya hit zinazokuja kubang bang na kufanya vizuri kwa msimu huu hapa mwezi wa 9. Na kama tunavyojua msanii Alikiba alivyopita kwenye chorus ameua na melody yake kali, sauti kali, amerekebisha mambo yote mzee wa yo yo. Yes, na kama tunavyoelewa Alikiba walimuuliza maswali, kwa nini uliamua kufanya na msanii Aslay? Ya Alikiba alijibu maswali machache kwa kusema kwamba Aslay ni msanii mkubwa na ana mashabiki wengi, kwa ni msanii ambaye hata ukifanya naye ngoma inaweza ikafika mbali, tofauti na wasanii wachanga. Kwa yani Official Alikiba alimsifia sana msanii Aslay kwamba alisema ni msanii mdogo lakini ana uwezo mkubwa, anafanya vitu vizuri, sio msanii wa kusitasita, ni msanii ambaye anajitoa na anafanya kitu kizuri kinapendwa na watu wengi. Kwa hiyo sikuona kosa kufanya na Aslay ngoma moja, na ni ngoma kali, ukija kuangalia ni ubalaa mule ndani, kuli video moja matata, video mashine. Alikiba ametisha sana mle ndani, amependeza sana na amewaka. Dropisha comment yako basi kama Team Kiba. Aye wewe. Yes, na DiamondPlantinumz, msanii DiamondPlantinumz kama tunavyojua ndo msanii mkubwa Afrika, au ndo msanii ambaye ana tuzo nyingi Afrika Mashariki, hakuna mwingine. Kama kuna mwingine nitajie hapo chini, dropisha hiyo comment yako hapo chini tuone nani. Yes, na kama tunavyojua DiamondPlantinumz amenominatiwa kwenye tuzo huko Marekani, tuzo ambayo inafahamika kwa jina la E-Choice People's Award. Ni tuzo kubwa sana. Na ukija kuangalia kundi aliyopo DiamondPlantinumz, Simba mwenyewe wa Tandawise Tandale, ni kundi moja kubwa sana, ni inahusiana na mambo ya yani African Influence 2019, yani waliofanya mziki kuendelea, au watu wahamasishaji wakubwa wa mziki ni wakina nani na wanahamasisha vijana mtaani ni kama DiamondPlantinumz. Kwa kama ukipata muda wako basi ingia Instagram kwenye page ya DiamondPlantinumz, mpigie kura pale, utakuwa umetisha ile mbaya, ili tuchukue ushindi urudi nyumbani Tanzania. Kama unavyojua chuki si hatuna, ushindi daima ni mbele, mambo ya Yep, na kwenye hilo kundi akiwepo na wasanii wakubwa sana manguli hapa Afrika, ikiwemo msanii Davido Adeleke, msanii Wizkid, Wizkid mwenyewe, Yemi Alade yani na msanii kutoka South Africa anayefahamika kwa jina la Cassper Nyovest, ambao ni African Influential Artist of the Year 2019, huku DiamondPlantinumz akiwa amenominatiwa kwenye tuzo 6, amevunja kolabo. Kwa DiamondPlantinumz ameonekana ni msanii mwenye changamoto na analeta changamoto Bongo kweli, akikaa kimya mziki utapolola Bongo. Kwa sometimes tumpe respect zake kwenye mziki wa Bongo, amechangia kufika mbali. Yes, dropisha comment yako hapo, utakuwa umetisha ile mbaya. Huku msanii Vanny Boy Rayvanny huku akiwa amezaniwa kutoka na msanii Elizabeth Michael Lulu ambaye wanasema wana mahusiano ya silisili. Je, ni kweli? Huku Elizabeth Michael alikuwa anatoka na Majizo na Rayvanny anatoka ana mke wake ambaye anaitwa Fayvanny, wana mtoto mmoja. Yeah, ukija kuangalia mtoto